Hello, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka nizungumzie mstari mmoja wa Biblia ambao unasema mshahara wa DHAMBI NI mauti. Ndugu yangu, mimi na wewe ni mashahidi. Mara pale tunapokuwa tumetenda dhambi, kuna namna ambayo tunakuta tunajihukumu. Tunaona mimi sifai tena, mimi naonekana vipi, watu wananionaje? Na ni uhalisia, mara nyingi watu wengi hawawezi wakachukulia namna gani sisi tunapitia, ila wao kwa sababu nao wapo katika fallen nature, nao wanakuwa wa kwanza kunyosha vidole na kuzidi kutukomelea msumari kwamba tumekosea, kwamba na nini, kwamba hivi na hivi. Kuna mambo mengi yanayokuwa yanaendelea. Mwisho wa siku ndio inatokea watu wanachukua uhai wao, wanajitoa uhai. Mwisho wa siku inatokea watu wanaingia kwenye tabia hatarishi, labda anatumia madawa ya kulevya, labda unaingia kwenye ulevi uliopitiliza. Ndugu mtazamaji, nataka nikupe habari njema ambayo habari hii kama utaielewa itakuweka huru kabisa mbali na dhambi na hautakuwa tena mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo yote ambayo unakuwa unapitia, katika machangamoto yote ambayo unakuwa unapitia, yupo Yesu Kristo ambaye yeye alishakufa kwa ajili ya hizo dhambi zote ambazo unakuwa unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Alibeba hukumu, alibeba ghadhabu ya Mungu kwetu sisi wanadamu, ili tu sisi kama tukimwamini yeye tuweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lolote unalokuwa unapitia, jua Yesu Kristo alishabeba. Kuhusiana na dhambi, sikufanye dhambi ikukondeme, kufanye ujihukumu ndani yako. Sasa itakuwaje? Mimi naonekana vipi? Ukaona aibu. No, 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 hapana. Mungu hakuangalii wewe kwa mfumo huo. Mungu akikuangalia wewe kama wewe umeshampa maisha yako Yesu Kristo, Mungu anamuona mwanaye Yesu Kristo ndani yako. Ndio maana alikupa Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijihukumu ili ukaendelea kwenye mlolongo ambao sio. Lakini inapotokea udhia wowote ndani yako, jiambie, hebu uambie huu mwili, hebu iambie akili yako kwamba Mungu alishakufa kwa ajili yangu. Mungu alishamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, akaja akafa kwa ajili ya haya. Kwa mimi sitakiwi tena kulipa mara mbili. Hutakiwi tena kutoa uhai wako. Yupo yeye aliyeshautoa uhai wake kwa ajili yako wewe ili uweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi wewe kuanza kujikondem, kujihukumu ndani yako, lakini yupo yeye Yesu Kristo ambaye yeye alishajitoa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haitakupelekea wewe kuendelea kuwa mdhambi. Ukijua huu ukweli, inamaanisha wewe utazidi kumgeukia Mungu na kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante na kushukuru kwa sababu mauti ambayo ilibidi mimi nife kwa ajili ya hii dhambi inayonitesa alishabeba nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ndio ambayo itakusogeza zaidi kwa Mungu na utazidi kumexperience Mungu kwa ukubwa na kuzidi kupata mafunuo mengi kabisa kupitia kwake Mungu, kwa sababu unakuwa umesalenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi kingine kitakachokuja. Haleluya.